Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba hii nani aliyoandika sasa hivi kwa ajili ya kufanyiwa malipo ya bilioni 2, nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mfanyie haraka sana haya malipo ili kusudi huu mradi ukamilike. Wewe unafahamu, nafikiri mwaka huu na mwakani tuna jambo letu ambalo tunategemea mradi kama huu ukikamilika, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutapeta kwa wananchi wetu, wataona kazi kubwa ambayo tumeifanya.
Kamati ya siasa mkoa wa Mwanza chini ya mwenyekiti wa CCM Michael Lushinge imefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 wilayani Sengerema. Katika ziara hiyo, kamati ya siasa iliweza kufika na kukagua mradi wa maji unaojengwa na mamlaka ya maji Sengerema SEUWASA, ambapo mradi huo utaweza kuzalisha maji lita milioni 12 kwa siku na kuwafikia wananchi. Pia utawahudumia wakazi 52,800 wilayani humo.
Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 12 kwa siku na unatarajia kuhudumia wakazi wapatao 52,800 katika kata mbili, yani kata ya Igarura na kata ya Kagunga zenye jumla ya vijiji 7. Vijiji hivyo ni Nyasigu, Rubungo, Ngoma, Kagunga, Nyanchenche, Rwenge, Nyanzumura pamoja na maeneo yanayozunguka vijiji hivi itanufaika na mradi huu baada ya kukamilika katika kipindi cha upanuzi. Mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, mradi utagharimu kiasi cha fedha jumla bilioni 13.74 kutoka Serikali Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Mradi huu umepangwa kutekelezwa na kukamilika kwa muda wa miezi 18 kuanzia mwezi Disemba 2022 hadi mwezi Juni 2024 kimkataba. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali, mkandarasi ataongezewa muda hadi mwezi Disemba mwaka 2024 ili aweze kukamilisha kazi za mkataba. Mkandarasi alishalipwa malipo ya awali ambayo ni advance payment kiasi cha 1.37 bilioni sawa na 10% ya gharama za mkataba mnamo mwezi Aprili mwaka 2023. Mkandarasi hadi sasa ameshawasilisha hati ya madai ya malipo, yani interim certificate namba 1 kwenye Wizara ya Maji kiasi cha shilingi bilioni 2.1 tangu mwezi Machi 2024. Kufika kuanzia mwaka jana mwezi wa 9, mwezi wa 10 kuelekea huu mwezi ambao tulionao, pamekuwa pia na mvua ambazo zilipelekea ile barabara ya kutoka hapo Ngoma kwenda kwenye eneo la chanzo, na huko ambako ndo kuna kazi kubwa sana, ambako yamejengwa yale matenki mawili na lile tenki la lita milioni 1.500,000 pamoja na zile treatment units zinajengwa kule. Ile barabara imekuwa katika hali mbaya, yani kutokupitika katika kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo hii ndio imekuwa kuwa changamoto kubwa ambayo ilipelekea kwa kipindi hiki kazi kubwa za mkandarasi kusimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe sana katika mradi huu wa maji kama ambavyo umepata taarifa iliyotolewa na injinia wetu. Sisi katika wilaya ya Sengerema, huu ni mmoja ya mradi mkubwa sana ambao unatekelezwa katika mwaka huu wa fedha ambao umekuwa ni endelevu. Wengi wanafahamu mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza kwa kweli ulianza kwa kusuasua na ulikuwa unasimamiwa na MWAUWASA, lakini design ikabadilishwa na ikakabidhiwa kwa SEUWASA na mradi ukabadilishwa ukawa mkubwa kama taarifa ulivyosikia, ambapo utaenda kunufaisha sasa vijiji 7 na kata 2. Tunatambua ya kwamba tumewaleta hapa kwenye hili tenki, tutakao tuwapeleke kule kwenye intake, lakini kule barabara imeleta shida kidogo, tukaangalia tukasema basi angalau mpate picha ya hili tenki la lita milioni 1, ingawa kuna matenki mengine na kwenye intake ndio kazi kubwa pia kule inafanyika. Kazi kubwa ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyomsikia engineer, ni pati ya ulazaji wa mabomba ambayo imeshaagizwa na wana wakianza kulaza mabomba sasa, ni imani yangu, ni imani yetu, kwa mujibu wa mkataba asilimia zitakwenda juu. Kwa niaba ya wananchi wa Mheshimiwa wa Sengerema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunatambua japo ya kwamba mradi huu kwa sasa hivi umesimama, kwanza kutokana na hali ya hewa kama injinia alivyosema, lakini pili tunasubiri malipo ya hiyo certificate kama taarifa ilivyosema, lakini tunatambua tuna miradi mingine mikubwa ambayo iko chini ya MOWASA wao. Tuna ujenzi wa tenki kubwa la lita milioni 5 pale Sengerema na ujenzi wa ulazo, tunajaza pia mabomba karibu kilomita 70 zenyewe tumeshapokea pesa za advance na kazi karibu zitaanza kule. Kwa hiyo ni imani yangu hata huu pia tumekuleta, na ilikuwa kilio cha Mheshimiwa Mbunge, kamati ya siasa ya wilaya pia ufike, ili pia tuweze kusaidiana kuhakikisha mradi unakwenda, hasa tukijua kwamba huko mbele tuna jambo letu kubwa na huu ni mradi mkubwa sana.
Mara baada ya ukaguzi huo, Mwenyekiti Smart ameendelea kumshukuru Rais Samia kwa kutoa fedha na kujengwa mradi wa maji ambao utakaowasaidia wananchi mbalimbali wa maeneo hayo.
Tunajua ana kazi nyingi, lakini ametukumbuka sisi Wanasengerema kuja kutuwekea mradi mkubwa huu ambao katika taarifa tumeona utanufaisha vijiji 7 vya maeneo mbalimbali yanayozunguka hapa. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa utakaoleta manufaa sana kwa wananchi wetu. Lakini kipekee naomba nikupongeze sana wewe mkuu wa mkoa, na imani sasa wewe na kufahamu ni mtu hodari na msimamizi mzuri. Kikubwa tu ambacho nachopenda kukuelekeza hapa, nimeona mkandarasi hana tatizo, amefanya kazi kubwa sana ukilinganisha na fedha alizolipwa na kazi aliyofanya. Naomba tumpongeze sana, kafanya kazi kubwa sana nzuri, na kazi ni kubwa kulingana na pesa alizopewa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba hii nani aliyoandika sasa hivi kwa ajili ya kufanyiwa malipo ya bilioni 2, nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mfanyie haraka sana haya malipo ili kusudi huu mradi ukamilike. Wewe unafahamu, nafikiri mwaka huu na mwakani tuna jambo letu ambalo tunategemea mradi kama huu ukikamilika, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutapeta kwa wananchi wetu, wataona kazi kubwa ambayo tumeifanya. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hiyo fedha ifanyiwe mpango na ije mapema ili kusudi huu mradi ukamilike. Tutakapokuwa tunaingia kwenye uchaguzi, basi wananchi wetu wawe wamepata maji. Lakini pia kumepatikana hii changamoto ya mvua. Hii ni kila maeneo, ni nchi nzima, mvua zimenyesha, mabarabara yameharibika. Kwa hiyo niombe pia watu wa barabara mjaribu kufanya uwezekano wa kuweza kurekebisha hiyo njia, basi ili kazi kule ziendelee mapema, ili tusikwame na mradi ukamilike mapema.
Lakini niseme tu kwamba tunamshukuru mkuu wa wilaya na kamati yake ya siasa ya wilaya kwa ziara hii ambayo ametuandalia hapa katika wilaya yake. Lakini pili, mradi huu wa mwisho ni mradi ambao kwa kweli serikali inapenda kuona unaendelea vizuri zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako, utatupa maelekezo, lakini niseme tu kwanza ni kushukuru kwa kutuongoza vizuri katika ziara yako yote toka tumeanza hadi sasa. Lakini pia tutakuwa na wilaya nyingine zaidi, kwa hiyo tunaendelea kuheshimu uongozi wako.
Mimi ni Jamali Jafali na hii ni News Update Media.